Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Naamini kiu ya burudani kwako nasi tunaikata vilivyo kabisa. Kumbuka wewe ni haki yako kupata habari na kuhabarishwa popote pale ulipo. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, basi bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo, utakuwa unaungana na ulimwengu moja kwa moja wa Hatua TV na zaidi ya watu kibao ambao wamesha subscribe na kuturn on notification zao. Ebana, kama kawaida, kama ilivyo kawaida yetu kwa wale ambao tunakutana katika entertainment, leo tumekuja na good news kwa baadhi ya mashabiki, lakini pia ni good news kwa Bongo Flava yetu kwa ujumla. Hii ni rekodi mpya ambayo inawekwa na moja kati ya wasanii wakongwe nguli na wenye nguvu zaidi nchini Tanzania. Hapa namzungumzia ALIKIBA ambaye kwa namna moja ama nyingine wengi tunamfahamu. ALIKIBA bwana alianza kusikika vema sana tangu albamu yake ya kwanza kabisa Cinderella mwaka 2004. Alijizoea maarufu mkubwa sana na pia kujitengenezea aina ya mashabiki ambao kwa namna moja ama nyingine si rahisi kwa upande wao kuondoka kwa ALIKIBA. Lakini mpaka baadaye 2006 huko kaja akatoa album nyingine tena Ali K for Real, bado jina lake likazidi kuwa kubwa. ALIKIBA alisimama kufanya shughuli za muziki kwa muda kidogo pasipo kufanya kitu chochote kinachohusiana na muziki. No new songs, hakuna kitu chochote ambacho alikuwa akikifanya mpaka mwaka 2021 ambapo alikuja kukata kiu ya mashabiki zake mara baada ya kukaa miaka mingi bila album na kuja kuachia album inayoitwa Only One King. Sasa maajabu ya hii album inazidi kuvunja rekodi siku hadi siku, na hii ni rekodi mpya kabisa ya Only One King, bonge moja la rekodi ambayo kwa namna moja ama nyingine wafuasi wote wa ALIKIBA inabidi wajivunie mfalme wa muziki ALIKIBA kama ambavyo mashabiki zake wanamuita. Sasa ngoja nikupe taarifa hii wewe ambaye ni shabiki wa Ali Salehe Kiba kwa popote pale ulipo duniani, maarufu kama Mfalme Kiba, King Kiba. Ni kwamba album pendwa kabisa kutoka kwa Ali Salehe Kiba, mfalme wenu, Only One King, imejikusanyia streams zaidi ya milioni 42 kwenye all digital platforms ambazo iliwekwa hiyo album. Na kwa taarifa ni kwamba mtandao wa Boomplay ndiyo platform inayoongoza kuwa na stream nyingi zaidi kwenye hii album ya Only One King. Na hii inaonyesha kuwa mashabiki wengi Mfalme ALIKIBA wanatumia hii platform ya Boomplay katika kutizama na kustream kazi za ALIKIBA. Hii ni moja kati ya album pendwa kabisa na mashabiki wengi wa muziki, kwa sababu ni album ambayo tayari imeshakuwa na nguvu kubwa. Sasa baada ya kufikisha streams zaidi ya milioni 42 katika mitandao yote ya kijamii, ambayo mitandao yote ya kuuzia muziki, wiki moja baadaye ikaja ikavunja bonge moja la rekodi tena kwamba imefikisha zaidi ya streams milioni 50, na ambapo watu wengine kabisa wakaja kufikisha hatua kubwa kabisa kwamba hii album itafika zaidi ya streams milioni 80, kwa sababu Boomplay peke yake ina streams milioni 29.5, Audiomack ikiwa na milioni 14.2, YouTube milioni 24 na digital platform zingine zote ikiwa na milioni 7. Na hii ndio album bora kabisa kutoka katika kiwanda cha burudani kutoka Bongo Flava. Na hapa tunazungumzia streams ambazo zimekusanywa kutoka katika mtandao wa music, Apple Music, lakini pia kuna Amazon Music, kuna Tidal, kuna iTunes, kuna Deezer, kuna Audiomack hapa, tuna Spotify, tuna TikTok na Boomplay mwenyewe.
Lakini bado kuna mtu anaitwa YouTube, bado naye amekusanya streams zake. So ukimtoa YouTube, hii album inakuwa na streams zaidi ya milioni 42 mpaka 50. Lakini ukiongeza baadhi ya mitandao mingine ikiwemo YouTube na maeneo mengine, inakuja kufikisha streams zaidi ya milioni 80. Hii unakuja kugundua ni bonge moja la record ambayo ALIKIBA anakuja kuivunja. Of course si streams ndogo kabisa, ni album ambayo kwa namna moja ama nyingine wafuasi wote wanajivunia, naamini kabisa wanajivunia uwepo wa album kali kubwa kama hii, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine si la kubeza, ni la kujivunia, si kwa ALIKIBA peke yake, bali ni kwa Tanzania kwa ujumla. Na kuhakikisha ama kuthibitisha ubora wa album hiyo, mwanamuziki Harmonize ameweka wazi hisia zake na juu ya album hii ya ALIKIBA, ambapo ameandika wazi kwamba anatamani nyimbo ya Utu kutoka katika album ya Ali Salehe Kiba basi ipigwe siku ambayo yeye atakuwa anamvalisha pete mpenzi wake, ambaye amesema nyimbo hiyo Utu kabisa ni pure music na iko deep sana katika nyimbo hiyo. Harmonize akiwa kwenye boti ambayo alikuwa anakula bata na mpenzi wake, ameposti video Insta story akiwa anasikiliza wimbo huo wa ALIKIBA Utu na kuandika kuwa mtu amwambie mfalme ALIKIBA lazima aimbe wimbo huu siku ya kumvalisha pete mpenzi wangu. Lakini pia hakuishia hapo tu, bado aliendelea kuelezea kwamba huu mziki ni halisi na anaupenda sana wimbo wa Utu. Hii ni ndoto ya ALIKIBA kufikia ulimwengu mzima na kupendwa na kila mtu, lakini pia ndoto ya Harmonize ni kuona msanii nguli mkubwa na mkongwe kama ALIKIBA akiperform katika siku yake ya kumvisha pete mpenzi wake. Wewe unalizungumziaje swala hili? Of course, lakini pia katika digital platforms, album ya ALIKIBA ambayo inaenda kwa jina la Only One King inazidi kujizolea umaarufu na kwenda mbali zaidi. Hii inakuja kutupa tafsiri ya moja kwa moja kwamba ALIKIBA bado ana ushawishi mkubwa sana katika mitandao ya kuuza na kununulia muziki. Lakini pia si huko tu, bado ana nguvu kubwa zaidi kwa wafuasi wake, ana nguvu kubwa zaidi kwa watu mbali mbali ambao wanapenda muziki mzuri. So hii ni hongera kwa Kings Music, hongera pia kwa ALIKIBA, na kama haitoshi ametuahidi album nyingine ndani ya mwaka 2022, jambo ambalo alishalitamka tangu 2021 kwamba alikuwa na nyimbo nyingi zaidi ya nyimbo 32 tayari zilikuwa tayari kutoka, lakini zikachaguliwa nyimbo 16 ili zihusike kwenye album hii ya Utu, ambazo ni nyimbo nyingi kiuhalisia na zimefanya vizuri kabisa. Hongera kwenu, kongole Kings Music, lakini pia hongera sana Ali Salehe Kiba. Ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, acha comment yako hapo juu ya kile unachokizungumzia kuhusiana na album hii, lakini pia usisahau ku turn on notification na kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe pindi tu utakapo subscribe kwenye YouTube channel yetu. Share ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.